Mtazamaji, ni lini wa viongozi watakuja kuelewa wananchi kile ambacho wananchi wanataka? Ni nini haswa utakuja kupata kwamba wananchi, viongozi wanaelewa kile ambacho wananchi wanakipitia na wasikize sana mavilio vya wananchi? Nauliza hivyo kwa sababu jana kuna jambo ambalo Uhuru Muigai Kenyatta, huyo ni rais ambaye alistaafu, rais wa nne ambaye alistaafu, Uhuru Muigai Kenyatta, watu wanampenda bado tu. Kuna jambo fulani ambalo alisema kwamba viongozi wanapaswa kusikia vilio vya wananchi.
For your diocese. We pray for God's guidance and his hand over you as you execute your new responsibilities, and we are confident that you shall be able to fulfill that which God has set forth for you. Ya mwisho, kwa sababu mimi sitaki kuongea sana siku hizi, mimi sio mtu ya kuongea mambo mingi. Ni kusema tumesikia homily ya leo, a very powerful homily ambayo tumepewa Bishop Kamomoe, ule ambaye ako na masikio amesikia. Ni yangu tu ni kusema hiyo mambo ya maex labda zamani, lakini siku hizi mimi asiniangalie vile alikuwa ananiangalia. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Hata Kinoti naweza kumtetea, alikuwa jirani wangu. Kama alikuwa anachelewa kufika nyumbani ni kwa sababu tulikuwa kazini, sio mambo mengine. Sijui siku hizi kwa sababu amerudi Meru, siwezi kusema, lakini kama ameendelea hivyo, sisi ni watu wazuri, hatuna shida na hiyo maneno. Kazi yetu ni kuombea na kuendelea kuombea taifa letu la Kenya. Lakini pia vile tumesikia, it is important for every one of us to heed the message that we have been given today. Na mimi sitaki niirudie. Vile nimesema, kila mtu ambaye ako na masikio amesikia. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu. Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Kwa hivyo sisi siku ya leo, my Lord Bishops, and especially our chief guest today, Bishop Jackson, we wish you the best. May you continue with the great work of spreading the gospel. But even as you heal souls, may you also help give this country direction. You must save souls, but if you have no lives, you will have lost those souls. So we must protect yale ambaye ni ya dunia hii, hata tukilinda maisha ambaye yatakuja.
Na kusema kweli, ukijaribu kuangalia angalia hata wale watu ambao wanatuongoza, utakuja kugundua kwamba hao watu hawatuelewi kabisa. Hao watu hawaelewi. Yaani mpaka vijana wajitokeze waende kwa barabara waanze kulia, bado uelewi. Yaani popote ambapo unaenda bado wanachant tu you must go, bado hawaelewi. Mimi kitu ambacho ningesema, mimi ingekuwa hao maadvisor wa William Ruto ni wazuri, wanamtakia mema, wangemwambia yeye pamoja na huyu Baba Fua Raila Odinga ya kwamba waite convention hata pale Bomas tu. Nasema kwamba viongozi wote ambao wako Kenya wanaotoka mrengo tofauti tofauti, we kujeni tu, hata iwe ni wewe ni wa party gani, nyinyi kujeni na tuketi pamoja. Usiangalie mtu ni seneta, mtu ni mbunge ama mtu ni gani. You just come, we have a talk.
Alafu mjue ni wapi ambapo mlikosea. Kwa sababu waona hapo katikati ya viongozi wote ambao wanakuja, lazima kuna mmoja ama wawili ambao wana uhusiano nzuri sana na wananchi. Na watawaambia kwamba wananchi wanataka hii, wananchi wataki hii, wananchi wanataka hii. Lakini ukijifanya kwamba wewe una kiburi, umejazwa na kiburi, hakuna kitu ambacho kitafanyika. Ukweli usemwe, hakuna kile ambacho kitafanyika. Ukizidi kusema kwamba hadi imefika pale ambapo mimi nimeshangaa. Rais William Samoei Ruto tunasema ya kwamba yeye ni mjenzi na ujenzi huko ndani yake. Na kulingana na ujenzi ambao anaufanya, anahesabu mpaka renovation. Tunajua vizuri kwamba State House inakuwa renovated. So anahesabu mpaka renovation of State House kama affordable houses.
Na katika hiyo ujenzi ambayo tunaendesha, na I must declare that building is part of me. Nimejenga madarasa tangu niwe mjumbe. Saa hizi tunajenga manyumba, nia yangu ni 500,000, manyumba 500,000. Hata kule State House mimi najenga, na sehemu zingine nyingi mimi najenga. Na katika hiyo harakati ya kujenga, pia kanisa la Mungu tutajenga.
Sasa najiuliza ya kwamba William Samoei Ruto ana renovate State House ili aiuze ama, kwa sababu affordable houses zinatengenezwa ili ziuzwe ama watu wa rent. So inamaanisha kwamba akisema kwamba anajenga mpaka kule State House, inamaanisha kwamba ana renovate State House ili iuzwe ama ifanywaje? Wale ambao wanamuadvise William Samoei Ruto, I think imefika pale ambapo wanapaswa kuelewa ya kwamba kile ambacho rais unafanya sio kizuri na hii ndio njia ambayo haswa unapaswa kuenda. Jambo lingine mtazamaji, napenda msimamo wa kanisa. Msimamo wa kanisa napenda watu wawili. Napenda Ole Sapit na pia nampenda Apostle Ng'ang'a. Jana kuna vitu viwili ambavyo vimetendeka. Jambo la kwanza, Ole Sapit alimwambia Rigathi Gachagua pamoja na kina Martha Karua kwamba ni vizuri mmekuja kanisani, lakini kuja kwenyu kanisani haimaanishi kwamba nitawapa nafasi mzungumze. Hata Rais William Samoei Ruto angekuja hapa, angeketi tu jinsi ambavyo mmeketi. Mtindo ni ule ule tu. Mketi chini msikize neno, mkitaka kuzungumza na wananchi mwende mzungumze kule nje, lakini hapa nyinyi ni washirika kama wengine.
We will allow you to greet people and all of you outside, and we have said, even if the president was here, we will still do the same, because we want what happened in the worship and sanctuary to be respected.
Ithuĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa Nyeri County, andũ mendane, andũ maiguithanie, andũ maikare me kĩndũ kĩmwe, na tũtigetĩkĩre gũkahũthĩrwo kũng'ethanĩra tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ andũ amwe. Nĩ twaiguithania andũ aitũ?
Alafu kwake Apostle Ng'ang'a pia niliona Morara Kebaso pamoja na timu yake walienda kule. Ng'ang'a akawaambia kwamba yes, mmejua vizuri ya kwamba mmerecognize kwamba kuna mtumishi wa Mungu na ni vizuri sana mmefanya hivyo. Ila mimi sihusiki na watu wanasiasa. Mkijua vizuri kwamba mmekuja kuzungumza kuhusu siasa hapa, nyinyi mtoke mwende.
Ndio naona rais. Ah, iwe hata hujakula. Na una soksi. Ah, hii nayo ni kali. Hii Gen Z, I wish nikate 40 years nirudi. Una miaka ngapi sasa wewe?
29.
29.
Naam.
Soga soga hapo wewe. Ongea nikiwa siko hapo.
Wapenzi wa Mungu, Neno Evangelism Center na wasalimia hamjambo. Mimi naitwa Kebaso Morara. Nimekuja na hawa viongozi ili kuwaomba kwamba muweze kuomba na sisi tuweze kutembea safari pamoja ya kukomboa nchi yetu.
Thank you.
Mimi natafuta kiti ya kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Lete maji hiyo.
Na mkinipatia nafasi.
Ushaelewa? So unaona hiyo msimamo ndio inatakikana. Wale viongozi wa makanisa ambao watasimama wewe wanawasema kwamba hapa ni kanisani. Ukija kanisani, wewe njoo kanisani ukaombe. Ukishamaliza kuomba wewe nenda.
Mambo na kuzungumza kuhusu mara politicians, mara siasa, mimi sitaki. Ushaelewa? Sasa mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Na iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino.